Kwa mujibu wa rangi yako ya nguo uliovaa, basi natakiwa nguo ya ndani japo chupi iwe nyekundu au soksi, na vile vile hiyo nguo uliovaa nyeusi, hata ukiwa wewe ni mtu wa namna gani, hiyo ni nguo ya Zohal, hiyo ni nguo ya Aquarius au Capricorn. Kwa hivyo siku zako za kumpata mpenzi iwe siku ya Ijumaa saa 1 au saa 1 usiku. Nenda mahala kwenye watu wanakunywa kunywa vitu, utamkuta mtu pale yuko peke yake, wewe mkaribishe yeye aje kwako, huyo ndio atakuchukua moja kwa moja, na upate pete ya dhahabu au ya fedha yenye kito cha ageti. Utamdhibiti kila mtu na kila mtu atakuwa chini ya mikono yako. Umesikia mama eh? Na hiyo alama yako naona ya Obama hiyo itakusaidia kipesa eh?
Sheikh, kuna mtazamaji kutoka Nairobi anauliza, Sheikh, mimi nina mchumba wangu lakini ndoa inachelewa.
Haya sasa mama, nguo yako inaonyesha nyeupe yenye urembo urembo. Nyeupe yenye urembo urembo ni nguo ya Libra, na hivyo ulivyoweka uso wako na mabega ya mteremko unaonekana hapo we ni mtu wa Libra. Sasa unatakiwa Libra lazima avae skafu ya njano. Vaa skafu ya njano, utaona maajabu. Ukitaka mpenzi wako siku za Jumanne utampata mpenzi. Na kuna mtu anaitwa All Libras, Libra wote wapenzi wao majina yao mengi ya R S R S, wengi utakutana nao kwenye kona. Unaona mabega yanakaa kama kona, kwenye kona utakutana nao siku za Jumanne, na mapenzi yatakuwa mazuri. Na vile vile unatakiwa uvae ushanga wa rangi nyekundu kiunoni, kwa nje kwa kufunga au kwa ndani, usitoke huo. Yule mtu akigusa ushanga huo utaona maajabu. Sema Kiingereza si Kiingereza, Kifaransa si Kifaransa, Kituruki si Kituruki, na utamdhibiti kila umtakaye.
Kuna mtazamaji mwingine kutoka Arusha anauliza, Sheikh, mbona mimi mchumba wangu hanipi pesa?
Sasa wewe ukitaka pesa, kuna kitu hichi cha pwani. Hebu hichi kitu, unajua hili la baharini watu wanatumia kwa kusugua miguu. Chukua jiwe hili kila siku, weka chini ya kitanda, utadhibiti pesa, kipato na kadhalika. Halafu lazima uwe una penda sana kutoa sadaka kwa watu kila 1%. Toa hiyo, pata shilingi 10,000, toa pasenti moja, utaona maajabu. Haya.
Sheikh, mimi nimeolewa siku nyingi lakini sijabahatika kupata mtoto.
Wewe una shetani wa musubiani. Watu wengine wanapolala wote wanafanya mapenzi, wengine wote wanavuliwa nguo. Sasa kitu hicho cha kuota kufanya mapenzi ni kibaya sana. Mtu usikubali kuota unafanya mapenzi. Kitu cha kufanya sasa hivi, wewe chukua kitu inaitwa heltit au banimaka, ponda, saga pamoja, lalia hiyo kitu ikunukie, utakuwa wote kufanya mapenzi na utampata mpenzi mara moja, na utapata uzazi kwa urahisi kama upendavyo. Na uache tena tabia ya kutoa mimba. Si unajua umetoa mimba mbili, acha hii maneno. Endelea na
Sheikh, mimi mbona biashara yangu haitoki, nina mikosi gani?
biashara yako itatoka hapa. Hiyo nguo uliovaa moja nyekundu moja nyeupe. Sasa nyinyi mnaambiwa mwende upande tambarare, hapo unafanya biashara kwenye kona hapa fai, nendeni mbali na kona. Halafu kila mtu mmoja apate bangili ya fedha. Kama mama huyu ana bangili ya shaba, haitakiwi ya shaba, inatakiwa bangili ya fedha.
Na mkufu wa fedha. Hebu vaeni leo mtaona mambo na magani. Na kila kabla ya kufanya biashara mpate karafuu ya kawaida na kitunguu saumu, chomeni pale, mtaona maajabu biashara inakuwa namna gani. Hapa leo ningependa kuwafahamisha watu uzazi wangu sio uzazi wa kuzaa wajukuu na virembo, uzazi wa kuelimisha watu. Huyu Hassan na huyu Aba, hawa ni watu ambao wamebobea na wanatunga vitabu vyao, na hata mimi kazi sifanyi siku hizi, wanafanya wao. Fahamisheni kwamba huyu nimealikwa Swaziland kwenda kuwatembelea kule na Kenya. Nitampeleka huyu Bwana Hassan huko Swaziland kwa King Sobhuza the late, na huyu bwana anampeleka Kenya Nairobi kwenda kushughulikia kazi zangu. Kwa hivyo mkiwaona huko msiwafikiri wakimbizi, hao ni watu wamekuja na madaraka maalum, na kila mtu huyu nitampa jini Ashura, jini Ashura, na huyu nampa jini Qadar. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kuwachezea.
Hebu tuone njia tofauti tofauti za kujitabiria. Atatuelezea Hassan Yahya Hussein.
Mimi nitazungumza njia tofauti za namna ya kuweza kujitabiria wewe mwenyewe. Kwa mfano, unachukua taa ya chemli kama hivyo unavyoiona, halafu unatia mafuta taa, halafu unawasha ile taa. Ukishawasha ile taa, sasa taa unaweka katika chumba cha giza, halafu inakuwa ni muda wa saa 6 usiku. Usiku wa saa 6 unachukua ile taa unawasha, halafu unaweka katika chumba cha giza. Sasa taa ikiwaka moja kwa moja, ule mwali wake ukiwa unakwenda moja kwa moja, basi hiyo ni ishara bila kucheza, ni ishara kwamba utapata unachokitaka. Na kama ikiwa inawaka ile miwale wake wa moto ni ikiwa inawaka miale miwili ya moto, maana ule mwale inakuwa miwili badala ya mmoja. Kwa hiyo ni dalili ya mikosi, ya kupata mikosi na bahati mbaya. Na taa ikiwaka huku miali yake inajikunja kunja, ni ishara kwamba wewe uliowasha ile taa unaweza ukapata maradhi ya kuugua. Na taa ikiwaka huku inatoa cheche, cheche zile na cheche, kwa hiyo ni dalili ya kupata habari mbaya. Na ikizimika ghafla, basi ni ishara kwamba wewe uliowasha ile taa utapata matatizo. Na kwa msaada wa zaidi wa matumizi ya taa, fanya yafuatayo. Ukitaka kupata msaada wa kijini, changanya mafuta ya taa, ile taa changanya mafuta ya taa pamoja na maji ya mvua. Na ukitaka kupata msaada wa majini wa baharini, basi unachanganya mafuta ya taa pamoja na maji ya baharini. Na ukitaka kuwasiliana na watu wako waliokufa, changanya mafuta ya taa na maji ya chemchem, utaweza kuwasiliana nao. Alafu kujitabiria kupitia mshumaa. Unachukua mshumaa mitatu, unaipanga kama pembe tatu, alafu unaiwasha. Sasa kazi hii inatakiwa kuifanya katika chumba chenye giza kama ilivyokuwa mwanzo. Alafu miale ya mshumaa ikiwa inayumba yumba ni ishara ya kupata safari. Miale ya mshumaa ikiwa inazunguka zunguka ni ishara maadui zako wanakufanyia njama za kukudhuru. Na mwale wa mshumaa ukiwa unawaka hovyo hovyo bila mpangilio, basi ni ishara ya kuwa katika hali ya hatari. Na mshumaa ukiwaka huku unatoa cheche ni ishara ya kupata balaa na unatakiwa uchukue tahadhari. Na mshumaa ukizimika ghafla ni ishara ya kupata mikosi na bahati mbaya. Na ikiwa mshumaa mmoja unatoa mwanga kuliko mwingine, basi ni ishara ya kupata mafanikio na bahati kubwa. Na ikiwa mshumaa umefika mwisho na utambi wake unatoa mwanga mkubwa, ni ishara ya kupata bahati mbaya. Na ikiwa mwanga wa mshumaa unawaka sana na kufifia, ni ishara ya maadui zako kwamba wanakukaribia. Alafu unaweza kujitabiria kwa kupitia nafaka. Unachukua maharage kama unavyoona, unachukua mbegu 10 za maharage, kisha unaweka katika mfuko wa kitambaa, halafu unanuia jambo lako unalotaka, unachanganya yale maharage katika kimfuko ile, halafu unayamwaga chini. Ukishamwaga chini, ikiwa mbegu ziko mbalimbali zimetawanyika, basi subiri, chukua muda, alafu fikiria kabla hujafanya jambo lolote. Ikiwa mbegu mbili zimeshikana katika zile ambazo ulizomwaga, unaambiwa tumia pesa kufanikisha lile unalotaka. Ikiwa mbegu tatu zimeshikana, utapata mafanikio na bahati kubwa hivi karibuni. Na ikiwa mbegu nne zimeshikana, basi chunguza jambo lako kabla ya kulifanya. Ikiwa mbegu tano zimeshikana, utashinda na utafanikiwa. Na ikiwa mbegu sita zimeshikana kwa pamoja, basi endelea na jambo lako unalotaka.
Mtazamaji wa Channel 10, tukiangalia muda unazidi kutupa mkono, tuna hamu kukupeni vitu mbalimbali vinahusiana na utabiri.
Kwa muda wote mlikuwa nami Zaini Ahmed Aklan na mwenzangu
Mohsara Yahya Hussein. Tunawatakieni utazamaji mwema wa vipindi vya Channel 10.